Shetani. Shetani nimekuta mara tatu.
Unajua nini?
Kwanza
Kwanza ndugu waandishi wa habari, hatujakutana siku nyingi. Jina la shetani nishalibadilisha, naitwa Idrisa Zakaria au naitwa Kaimba. Anyway, nataka niongee point. Kwa kuwa sasa hivi kikosi cha Yanga kimekuwa kikubwa, wamekipekua, wamekiona kimeshakuwa kikubwa sana, wanaangalia kama Pacome Sleke iliyosajiliwa namba 9, wakiangalia kipa. Kwa hiyo ina maana kwamba timu zote ambazo ziko Tanzania kwenye ligi hadi Simba ikiwemo, wameshaona kabisa kwamba hapa Yanga sio kumfunga, ila tukikaza kwa pacha inawezekana. Kila timu ambayo inacheza na Yanga sasa hivi unaona kabisa wana malengo na pacha.
Tamani kuwa sare.
Yani kwa mfano kama Kagera ilionekana kabisa inataka pacha. Leo tumemwona Dodoma Jiji kaja na pacha kwa kuwa kacheza mpira marais wa kusimama na wa kulala. Ndugu waandishi wa habari, mmeona. Kwa kifupi mimi hapo nakuwa nafurahi kwamba mtu kama anakuja kwa malengo ya pacha, kwamba mara kwamba kikosi changu anakiogopa. Hey, mimi nafurahi kwamba ina maana Dodoma Jiji yeye alivyokuja, hajaja kwa ajili ya kufunga, kaja kwa ajili ya pacha. Kagera pacha. Ina maana hata huyu Simba na yeye ana malengo ya pacha. Sasa mimi kwa nini sijivunie kwamba mimi naogopwa? Kwamba mimi na mabilioni, huyu ana 10,000. Mtu mwenye 10,000 na mwenye milioni 10 utamlinganisha? Mimi na milioni 200, yeye ana 10,000. Kwa hiyo anakuja anajitutumana na mandazi mawili. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ni kubwa. Kila timu inataka pacha. Pacha, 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 pacha. Hadi za kimataifa hizo unazoziona sijui nani.
Wewe bana.
Dada, unavyoongelea Yanga, ongelea zile timu kubwa za dunia. Real Madrid, Manchester. Achana hivi timu vidogo vidogo, sio hivi Ahly, sio hivi Simba. Sasa utakiongelea Simba timu. Sisi washabiki wa Yanga sisi, wenye vitambi sisi, tukivaa jezi.
Kitambi kiko wapi? Kitambi kiko wapi?
Nisikilize dada, hadi sisi washabiki wa Yanga wenye vitambi sisi wazee wa kina Mzee Mpili. Mzee Mpili akiwa kipa, Kigeregere akawa namba 2. Alafu pale kati tukiingia uwanjani bila mazoezi, Simba na kikosi chake anafungwa.
We. Umeona leo Joseph Jim, umeona Mudathiri yeye ameshinda?
Aucho kanifurahisha kati. Pacome pale japo kidogo alikuwa anataka kupotea lakini kanifurahisha. Ile striker leo tuseme ndo mara yake ya kwanza, ile ya siku ile tuhesabu. Ile hatuhesabu sisi. Tunahesabu ya leo. Hawajajuana. Lakini namba 9 iliyosajiliwa, ikija kazoeana, huyu hapa hamna kitu.
We.
Striker iliyosajiliwa hii, huyu aliyosajiliwa atakuwa kama mara tatu yake. Mayele ni mkubwa lakini hii ni hatari. Unajua engineer mpaka anaamua kusaini kwamba nawaletieni mchezaji. Engineer yeye kama ana kazi zote azimuhusu. Yaani engineer kaletwa kwa ajili ya mipira.
Mayele ni Mayele bana.
Ndiyo Mayele, subiri nikwambie.
Ni Joseph bana.
Mayele kama Mayele ni mchezaji striker anajua. Lakini hii hapa namba iliyoletwa hii. Unajua staili gani atakuwa anaipiga? Na anamjua John Cena. Mpiga mieleka. Kuna staili akipiga John Cena anafanya maana yake kwamba tuna nguvu ya macho na mwili. Ndio staili anayotaka kuifanya huyu jamaa. Kwa kifupi mimi nataka niongee point. Kesho kuna mchezo Dodoma na Tabora.
Kuna mchezo Simba Tabora.
Sasa kama mimi bingwa wa Afrika, bingwa mkubwa, nimeenda mpaka shirikishi kule, nimebomoa Waarabu kimbinde mbinde mpaka miulimi. Alafu imekuja kucheza na Tabora na mfunga goli moja kimbinde mbinde. Alafu huyu niliyompiga 5 hapa, 5 mpaka akaenda akachinja mbuzi ng'ombe watu wakala. Sasa akaenda kucheza na Dodoma niliyomfunga kimbinde, Simba anafungwa 5.
We.
Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ulivyokomaa mijitu inakula miogo kule. Mimi nimeenda pale nimetoa ulimi, nimepiga goli moja.
Dodoma Jiji Tabora United.
Tabora nishachanganyikiwa Tabora. Simba mfunge, Simba funge Tabora. Simba
Aweke hadi siku hizi.
niweke hadi. Ndugu mwandishi wa habari. Ndugu mwandishi wa habari.
Nakupiga misumari ya kichwa.
Subiri nikwambieni ukweli. Simba kesho akimfunga Tabora. Narudia tena, Simba kesho akimfunga Tabora, washabiki wa Simba wataponiona waniandike jina Ahmed Ally, hapo hapa pa pili waniandike William, mshabiki wa Simba maarufu. Narudieni tena kwa akili yangu timamu. Kama Simba kesho atamfunga Tabora, Simba ilivyo mbovu, naomba washabiki wa Simba wakiniona barabarani wanikamate, waniandike hapa jina Ahmed Ally, alafu hapa upande wa pili waniandike William. Haujanielewa vizuri hapo.
Nimekuelewa.
Kwa kifupi mimi kikosi cha Simba mpaka kikiwa kizuri ndio takiongelea. Sasa hivi ni kibovu, ni kibovu, ni kibovu, ni kibovu.
Kesho anafungwa.
Simba dada, na wahakikishieni ukweli, Simba kesho anafungwa au inakuwa pacha. Anafungwa, ana kikosi gani sasa? Ana nani? Sasa huyu anaojikilimu huyu beki Unataka kuniambia anaweza huyu anaweza kusubiri, anaweza kumzuia nani Dodoma nani huyu Tabora?
Kwa AFCON yule. Lakini amezuia timu kubwa huko AFCON.
Sasa aliumia, alipigwa mpaka akaumia akatoka nje.
Lakini si bado yupo?
Sasa kamzuia nani?
Nusu finali juu kesho kutwa.
Subiri ndio yupo, lakini yeye sasa hajapeleka, yeye alikuwa anadondoka dondoka. Simba kesho anafungwa Tabora pale. Anawekwa. Nataka niwaambieni ukweli, washabiki wa Simba mnaponiona, nunueni vitambaa vidogo vidogo vya 500 500, kesho saa 2 usiku kafuteni machozi haraka mapema. Mnafungwa, naongea hapa Zakaria. Msipofungwa, naomba mtaponiona mniandike jina Ahmed Ally na hapa mniandike William.
Basi mimi nikushukuru sana.
Na mimi nakushukuru.